Umefika sasa hivi?
Umechelewa.
Umechelewa kunafanya nini?
Mguu umenigomea njiani ukawa unanisumbua, ndio maana nikawa nimechelewa. Kaka, mambo. Miguu inanisumbua kaka, naomba nisaidie kunyoosha.
Sio unanichukuliaje?
Kaka, achana naye mtoto mdogo huyu.
Yaani unanichukulia poa, afu na wewe bwege. Unanichukulia poa, mimi nakuangalia tu. Ila fresh, malizia tu mazoezi bwana. Mwili na combat imekubeba baba.
Asante kaka.
Pole shoga yangu, mambo ya kitaalamu.
Ah!
Nimekaa na kufikiria na kuwaza.
Eyo.
Nikasema takushika baba nipe tano. Asante.
Sasa wewe utaniweka nyumbani.
Halo halo.
Halo.
Kaoge. He. Dada, habari? Mbona hii sehemu sio salama kabisa hii sehemu. Kuna manyoka hayo yanaitwa anaconda yakikumeza ya kutemi tena. Pia na meno, sababu alimeza rafiki yangu mmoja anaitwa Ice Cube.
Ah,
Mpaka leo hajulikani alipo. Misitu ya Amazon huko. Shida nini hapo? What is the problem?
mguu yani nimepigwa.
Ah! Na nani?
Yani hata unaweza kunisaidia kuninyosha?
Umepigwa nani? Mwizi? Wewe mwizi?
Ah, hapana, mume wangu.
Na nani? Ah! Kosa hilo. Tunaenda ustawi wa jamii sasa hivi.
Ninyoshe basi kwamba yani hata kutembea kwa shida.
Hapa hapa. Hapa. Pole mama. Sasa hapa. Sasa mimi kidogo na experience ya mambo ya udaktari. Hapa inabidi nikufunge kitu ili damu hiyo inafanya movement to the affection to the world. Hapa. Sawa mama. Ngoja kwanza. Kamba.
Ah, sasa mbona unafunga hivi?
Ah.
Ah, hivi wanaumwa na nyoka.
Simu ina.
Sasa hivi mimi nimeteuka mguu na kunifunga.
Subiri. Halo. Tayari nimepata bwana mganga. Yule yule mtaka mwenye matatu mengi. Sasa tatu yake ya mwisho ipo pale kwenye ile barabara inayoenda kwenye ramani ya Ikweta. Hapa namchezesha migration tu. Nataka nimlete kwako indirect. Sasa hivi namleta sasa hivi. Ukamilishe kafara letu sasa hivi. Ewa. Asikoseage.